Kamano, vijana ra, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo hai, wamama mne, jokanyanam untie. Ero uru kamano. Ero uru kamano. Mokwongo, adwa nakaw thuoloni makende mondo mi ago mos ne family aya. Awinjo koro we awach matin. We awach matin.
A very good evening and welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much for your greatest support. Let me first start by saying this, that, you know, there are some of the leaders, or there are some people whom, however much you try to dismiss them, you can't do that. You can try as much as you can, you can do whatever you want to do, you can try to pin them down, but it is impossible. You can't do that. Why am I saying this? I'm saying this because there is a statement that was made by Raila Odinga, which I want us to listen to because it's what's going to build our topic of discussion. Listen to this.
Mwingine ni mjumbe, hata hajaongea katika bunge, jina yake haiko kwa Hansard. Anasema, "Nataka kuwa gavana. Nataka kuwa gavana." Wewe hujafanya kazi kama mjumbe ionekane kama wewe unaweza. Unaanza kung'ang'ania mambo ya ugavana. Kwa sababu gani?
So I've seen a lot of people talking about that statement, saying that Raila Odinga is against Babu Owino. But let me make this clear that that is not Babu Owino that Raila Odinga is talking about. That is why I've started by saying that kuna wale watu ambao, kuna baadhi ya viongozi ambao ukijaribu kuwamaliza, when you try to diminish them, when you try as much as you can maybe to make it look like they are nobody, it's impossible. Not next to impossible, but it is impossible. Because, you know, right now, the way Babu Owino ameshika, the way Babu Owino is right now, even Raila Odinga himself fears. Not that he can't, but he knows very well that if right now I say anything or I do anything, that the fans or maybe the people that are supporting ODM will feel like I'm against Babu Owino, then a lot of things are going to change. A lot of things will change in this country. That is why Raila Odinga cannot dare. So that statement that was made by Raila Odinga, we have got several people that wants to be governors of Nairobi County. Not only Nairobi, even Kisumu, Nyakach. We have got number one, in Nairobi, we have got, yes, we have Babu Owino wants to be a member of parliament. We have got Gakuya, also wants to be a governor of Nairobi County. We have got Aladwa. We have Aladwa. Aladwa wants to also to become the president. Now, to become the governor.
Ule yeyote anataka kuingia kwa, anataka kiti ya governor, akuje kwa ODM. Na mi pia nataka kwa hiyo kiti ya governor kwa ODM. Kwa hivyo, kama kuna mtu anataka kusimama, tukutane kwa de. Hatutawacha ODM yetu wazi, ati tunawacha wazi. Kwa hivyo mi pia nimesema, kwa hivyo, wamama oye, mimi pia si nimetosha? Nimeongoza chama ama sijaongoza? Nimesimama wana baba ama sijasimama? Najua kuna wengine hawezi kupenda mambo nimesema, huwezi pendwa na kila mtu.
Why am I saying that this thing is not Babu Owino? Raila Odinga is saying that you don't even talk in parliament, and yet you want to be a governor. When you try to look at amongst those people, let's talk about Nairobi first. When you try to look at all those people that I've mentioned, Babu Owino normally speaks in parliament. And in fact, he has sponsored a couple of bills in the education sector. So when you try to say that, when people are trying to tarnish this, making it look like it's Babu, I know people want these videos to go viral, but then for them to go viral, you know, you have to play with the game. But it's not him. Not unless maybe things like this are clarified. You know, look at somebody like Aladwa. I've never heard Aladwa talking in. I've never heard Aladwa speaking in parliament. I do wonder, by the way, you know, Aladwa waking up in the morning and saying that he wants to be a governor of Nairobi County.
Without forgetting that in Kisumu also, Raila Amolo Odinga's sister, that is Ruth Odinga, wants to become a governor. And there is this guy known as Aduma Owuor, who is also a member of parliament from Nyakach, who has never contributed anything in parliament, but wants to become a governor. So are you seeing? So this thing is wide. It does not necessarily mean that now, being that Raila Odinga was mentioned something mentioned somebody who wants to become a governor, it must be Babu Owino. It's not Babu Owino. Eh? And I want you to watch this video, the way Babu Owino was received during the burial of one of the leaders of this nation who just died recently. His name is Dalmas Otieno. The way Babu Owino was received during the burial of Dalmas Otieno.
Ero kamano, vijana ra, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo hai, wamama mne, jokanyana mutie. Ero uru kamano. Ero uru kamano. Mokwongo, adwa nakaw thuolo ni makende mondo mi ago mos ne family aya. Awinjo koro we awach matin. We awach matin. Awinjo kabisa. Koro akwau mondo mi alos matin. Weuru alos matin. Awinjo koro ne family mar jatelo Dalmas Otieno, minwa Mama Dorothy gi Mama Patricia gi family te mar Dalmas Otieno. Agonu mos kabisa kuom wito wuon paru, kuom wito wuonu, kuom wito nyathiu. Mosuru jorongo. Mar ariyo, ero uru kamano. Vijana ria, vijana tibim, nataka niseme kiufupi kwa vijana ambao wako hapa, nataka tuwe organized, tusiharibu matanga tafadhali. Tafadhali tusiharibu matanga. Dalmas alikuwa very organized person. Tunyamaze tu, tunachukua dakika moja. Kwa mavijana wetu, kwa maGen Z wetu, tunawaomba mjisajili, mchukue kura. Kura yako ndiyo afya yako. Kura yako ndiyo maisha yako. Kura yako ndiyo mabadiliko kwako. Kura sio karatasi tu, bali kura ni risasi ya mabadiliko. Ya mwisho, ya mwisho nataka msikie hii. Tuko na Prime Cabinet Secretary hapa. Kuna Prime Cabinet Secretary hapa. Kuna Wakenya ambao wameshikwa huko Uganda. Tukimaliza hii burial, tunaambia Mheshimiwa Mudavadi apigie Museveni simu, watoe hao Wakenya ambao wameshikwa. Na wale Wakenya ambao wanashikwa Migingo pia watolewe. Asanteni sana. Haya, sasa turudi. Haya, turudini. Turudini basi, asanteni.
Haya. This one tells you that Babu Owino is a no joke. The ground, Babu Owino, and I do say that Babu Owino, you know, Babu Owino, yes, is a leader, but Babu Owino is really trying his level. Babu Owino is not after himself. Babu Owino is after the nation, is after the people. He's trying to bring the people together. You see? Second story, the second story is this. Eh? I really don't know why these guys are normally very much obsessed with taking Kalonzo. Kithure Kindiki every now and then speaks, oh, mara lazima achukue Kalonzo Musyoka, lazima Kalonzo Musyoka waje. What is it? These guys, are they really planning to destroy opposition completely? Because from the look of things, I don't know whether they are afraid. Of course, they must be afraid because of what is going on or what is happening. But sasa uoga yao, it's too much. Every day, ile ndugu yangu, mara nini, mara nini, a lot of things. Every now and then, oh, mara ndugu yangu, mara sijui amefanya nini, mara nini, blah, blah, blah. A lot of issues that don't add up.
Bado hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I have not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa, tusonge. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Yeah, naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi, na yeye ni mtu muungwana. He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila, na he's a good man. So mimi msijali, mimi namna hii, namna hii, namna hii. Bana, hatuwezi kubali. Yale ndugu yetu anaenda kuungana na watu wengine wakora, wanafundisha yeye mambo ambaye siyo yake. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli? So mwambie namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Yes. Akuje tupangane namna hii, namna hii. Kwa sababu mimi na yeye hakuna tofauti. Iko tofauti yangu na nyinyi? Iko tofauti ya hapa na pale? Si sisi yote ni dunia moja? Si sisi ni watu moja? We are one community. Sasa naona hapa Muthengi Ndagara. Si huyu ni mtu ya Kitui? Huyu Muthengi Ndagara anatoka huko Kitui, huko Mwingi. Ni mtu ya Mwingi huyu, Mwingi North. Yes. Lakini anaongea Kitharaka. Hata Wakamba wengine wako hapa chini, wako huko Tharaka. Wanaishi huku, huku ndio kwao. So msiletewe mgawanyiko ambao hakuna. So mimi nawashukuru vile mmekuja hapa, na mimi sitawaangusha. I will not let you down. I will make you proud. Mimi siwezi waangusha. Kuna wengine walipewa.
You see? So I think it's high time the government just wacha wakuwe contented na jinsi ambavyo walivyo. Let them be contented with the way they are. Let them be contented and prepare themselves to vie for the positions and prepare to lose coming 2027.
Always say no to corruption. We've been trying to do that in the judiciary by setting up systems, structures, and mechanisms, including an address every day you come to court. There will be someone explaining that the services that we give are free. There is no room for corruption, and if anybody has asked you for money, it's a criminal offense. I don't know how many times, because even when we put signs there, this is a corruption-free zone, Kenyans have a culture of always carrying something. And we tell them coming to court is not like going to church or to a temple or a mosque where you are supposed to take sadaka. We don't receive sadaka. But I don't know when they can stop this habit. It's a bad habit, it's a bad culture, which requires us as a country to engage in this difficult conversation and say no to corruption, no to bribery, no to all these shortcuts, and aim at a sustainable development, because these habits are not sustainable at all. We cannot definitely sustain the corruption indexes that we are experiencing.